Mimi ni Dr. Flora Lauwo nikiwa niko jijini Mwanza kwenye kliniki yetu ya DDF Herbal Clinic ambayo tunajali afya yako. Afya yako tunaijali ukifika kwetu, lakini afya yako tunaijali ukisikiliza mafundisho ambayo tunayatoa, kwa sababu sio lazima ununue bidhaa kwetu. Hizi bidhaa ziko Tanzania nzima na kuna watu wanaziuza vile vile kama sisi, ili mradi tu awe anaiandaa kwa usafi kama huu mchanganyiko, aandae kutokana na kipimo. Kinachomata hapa ni kipimo na sio kitu kingine. Nina vitu vingi nataka nikuelimishe vizuri kabisa juu ya mwani unasaidia nini na maandalizi yake. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe ulianza nami, ninawashukuru sana Jambo. Jambo anakwambia vya nyumbani, Jamukaya.
Mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Chuo cha Urembo NIFO kinakutangazia nafasi za masomo ngazi ya cheti katika kozi zifuatazo: kozi ya ususi, hair dressing, kozi ya urembo, makeup, kozi ya mapambo, decoration na kozi ambatanishi zinazomsaidia mwanafunzi kuongeza ufanisi katika fani anayochukua. Kozi ya Kiingereza, English course, mawasiliano, communication skills, ujasiriamali, entrepreneurship. Nikukumbushe, kozi hizi zote zinatolewa bure kabisa. Ada zetu ni nafuu na chuo chetu kimesajiliwa na NACTVET. Kwa mawasiliano tupigie simu kwa namba 0677555550. Nyote mnakaribishwa.
Ya mtazamaji, huyo ni Jambo Food Products kutoka kule Shinyanga. Thank you very much. Wao ndio wadhamini wetu wakuu kabisa, na namba zao za simu ziko kwenye tangazo lao. Usipige namba hizo unazoziona zikipita hapo kuulizia kitu cha Jambo. Piga ile namba iliyoko kwenye tangazo lao kama una shida na bidhaa za Jambo. Lakini hata ukikosea ukija kwetu bado tutakuelimisha na tutakusaidia kukuunganisha na watu wa Jambo. Jambo anakuambia natafuta mawakala bado nchi zote zilizoko Afrika na Tanzania nzima. Kwa hivyo kama unataka kufanya biashara na Jambo, fanya upige namba hizo ili tuweze kukuunganisha, au upige namba zilizoko kwenye tangazo uwapate moja kwa moja. Ninarudi kwenye bidhaa zetu za Nifo. Bidhaa zetu za Nifo tunatengeneza kwa kiwango cha hali ya juu. Ukiangalia huu mchanganyiko ni product ambazo ziko Tanzania, Dubai, India na sehemu nyingine ziko hapa ndani. Kuna vitu hapa, kuna uyoga wa India, kuna uyoga wa Tanzania, kuna karanga ya Brazil, hii ni karanga, lakini pia kuna karanga ya Tanzania. Kuna vitu vingi nikielezea sitamaliza. Kuna pistachio, kuna ubuyu, kuna korosho, kuna almond, kuna apricot nuts. Ziko nyingi sana na imekuwa nikiziongelea mara kwa mara. Naweza nikakwambia katika bidhaa zetu, hii bidhaa inafanya kazi kweli kweli. Ni bidhaa ambayo ninaiheshimu, yani na haikai sokoni. Yani ikimalizika kuandaliwa inaisha. Kuna mtu anakuja anachukua kopo 10 za hii bidhaa. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo inasindikiza bidhaa nyingine kufanya vizuri zaidi. Mtazamaji unayenitizama, huu ni mwani. Huu Huu ni mwani ambao bado haujasagwa, lakini ukisagwa unakuwa poda. Hii ni poda nyeupe ambayo imetoa gel nyeupe, lakini hii ni poda ambayo imechanganywa na flavor. Kwa wale ambao wanasema hii ina shombo, sijui siwezi kula, inaninukia vibaya, ni kila kidogo inanikifu, tumekutengenezea ambao una flavor. Huu hapa, huu una flavor. Ukila huu, yani upati shida ya kusema kwamba una shombo au la. Wewe unayenunua mwani wa gel, kwa uvivu wako wa kukoroga unapoteza pesa. Hapa nimeweka kijiko cha unga kimoja kimoja, nimepata hii gel yote. Hapa kuna vijiko zaidi ya 12 ambavyo ni hizi chupa ngapi? 12. Wewe unaenda kununua huu mwani uliokorogwa ambao ndio gel kwa shilingi 10,000 au 20,000 au 15,000, unapata hasara kubwa sana, kwa sababu mwani huu ulioko hapa ambao ni gel ni mara 12 hapa, ambapo bei ya hii ni ndogo na unaweza kuafford. Kwa hiyo kuliko ununue gel, nunua hii ili upate nyingi. Hii inakupa lita 7 za gel, lakini ukinunua kubwa yake inakupa lita 14 za gel ambazo utakula hata mwezi na nusu mpaka miezi miwili. Lakini tukija kwenye wale ambao wanasafiri mara kwa mara, tunawapatia capsules. Unakunywa kidonge ni sawa na aliyekula mwani wa unga ambao anautengeneza kuwa gel. Unapopokea mwani wetu wa poda, unachota kijiko cha chai kimoja, unaweka kwenye maji nusu lita, unakoroga, unakula. Ukitaka kukoroga wote, weka maji yako yote lita 12, koroga wote, au 14, koroga wote, koroga muda. Ikiwa gel, weka kwenye mabakuli yako makubwa, tia ndani ya friji, utaendelea kula kama ambavyo unakula huu unaonunua ukiwa gel. Lakini wewe unayetaka kupungua, lakini pressure inakusumbua vile vile na haupungui kwa wakati, tumia mwani, tumia hii nuts ambao ni mchanganyiko, tumia na moringa. Utapungua, mifupa yako itakuwa mwa. Kama huwezi kuchuchumaa utachuchumaa. Lakini angalizo, utumie zaidi ya mwezi mmoja na nusu ndipo utapungua. Nina watu wengi sana ambao wanatoa shuhuda za wamepona, wamepungua, wamependeza ngozi. Ninazo hapa. Nitakwenda kuzungumza na moja ya wazee ambao tumewasaidia. Kama atabahatika kupokea simu, basi tutazungumza naye, usikilize ushuhuda wake kutoka kwenye maradhi yaliyokuwa yakimsumbua. Unajua mimi napenda watu wasikilize watu wanavyopona. Napenda wasikilize shuhuda ili waweze kuchukua hatua. Sio unachokikuta kwenye mtandao, kila unachokikuta kwenye mtandao wa kijamii kinafanya kazi. Baba,
Za leo mwanangu.
salama, asalamu alaikum baba.
Uko salama yako?
Salama, leo nazungumza na wewe kwa herufi kubwa kabisa.
Sawa sawa.
Mimi unanikumbuka?
Nakukumbuka, Sifora.
Ni Flora. Unaendeleaje mzee wangu?
Endelea vizuri.
Nafurahi kusikia hivyo.
Kweli kuhusu ile tatizo la kukujua mara kwa mara, ile nimeisha.
Limeisha kabisa
Maanake naweza nikakaa yaani nikalala usiku mzima bila kutoka.
bila kwenda washroom.
Bila.
Hebu nikuulize baba, wakati hujatumia dawa zetu ulikuwa unapitia changamoto gani?
Kwenye swala la nilikuwa naweza nikakaa, yaani hata wakati mwingine nikijisikia haja, unaweza kukuta tayari matone yanaweza kutoka hata kwenye nguo ya ndani, alafu usiku au hata wakati ule mchana ukinywa hata maji kidogo unakojoa mara kwa mara. Usiku ndio unaweza ukatoka hata nje hata mara tano sita.
Usiku ulikuwa umeshafikia ile hali ya kukojoa mkojo hautoki wote, au wakati mwingine unabana?
Ya hiyo tena hiyo ndio nilikwenda kupima. Kuna hospitali moja hapa Ilala hapa, kuna hospitali moja anaita Ilala Afya Center. Nilisha kwenda kupima ile, kwa kweli hata haja ndogo ilikuwa na mtiririko dhaifu mno. Ilikuwa na mtiririko dhaifu sana, alafu unaweza ukajisaidia sasa hivi dakika hiyo ukakuta kwamba pale kibofu kumaliza mkojo.
Bado haja ndogo inakuwa inaendelea kudondoka.
Kwa kweli ilikuwa inakupa changamoto kwa sababu ukishafikia hiyo hali muda mwingi unakuwa unatoa harufu ya haja ndogo.
Yaani inakuwa yaani inabidi sasa ujiongeze wewe.
Unafanyaje sababu? Unavaa pampers au?
Yaani labda kwa sababu mimi mara nyingi ni nikitoka safari ya kutoka tu kazini pale mpaka hapo hapo nakofanyia kazi ndio niko karibu. Kwa hiyo nilikuwa nakimbilia hivi.
Na usiku
nakaa labda najinyima maji labda kuanzia saa 7. Najinyima maji mpaka nikitoka saa 10. Nakuwa hainitokei sana.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili yako. Uliwahi kuambiwa kufanyiwa operation?
Yaani kuna daktari mmoja aliniambia huku unakoelekea inabidi ufanyiwe operation. Kwa huko unakoelekea inabidi ufanyiwe operation. Lakini baada ya wakati anazungumza hivyo, kuna dawa ambayo nilikuwa nimeandikiwa kwanza nizianze. Lakini bado nilikuwa naitumia, nilitumia kama karibu miezi 6, lakini sikuona yale mabadiliko.
Bado dalili zilikuwa zinaendelea zile zile.
Dalili zilikuwa zinaendelea zile. Isipokuwa kwa sababu mara yangu nilikuwa namwambia mara kwa mara kwa marafiki zangu vile walivyoniunganisha na wewe.
Nakushukuru sana leo. Aliyekuunganisha na mimi ndo aliyekuponya, sio mimi nimekuponya. Yule aliyekuunganisha na mimi ndo tumshukuru zaidi.
Wote kwa kweli, wote.
Baba, nakushukuru, nitakupigia simu nikiwa na Mariam tuongee na mengine. Nikija Dar es Salaam nitakuona kwa sababu nina mpango wa kuja huko hivi karibuni.
Sawa sawa.
Asante baba. Yeah, mtazamaji, huyu ni baba ambaye sikumuandaa wala sikumuomba kwamba mtamsikia. Nimempigia tu simu, nadhani akiwa huko akiona Channel 10 atajua Flora kumbe alikuwa ananirekodi, lakini hakutaja majina yake, na hata kama alikuwa hataki kusikika hakuna mtu atajua ni nani. Kwa hiyo umesikia amekwambia alikuwa anakojoa, anaenda washroom kupata haja ndogo mara 7, 5, 6 kwa usiku mmoja, lakini alikuwa pia anapata matone ya mkojo wakati akiwa anasikia kwenda haja ndogo, akichelewa inapita, na akishamaliza kujisaidia haja ndogo mkojo unabaki unadondoka. Kwa hiyo ni changamoto alikuwa anapitia tezi dume ambayo ilikuwa inampelekea kwenda kufanyiwa upasuaji. Nakutana na watu lundo lukuki ambao wanakuambia nimetumia dawa hii, nimetumia dawa ya mtu huyu, nimetumia dawa za hospitali, lakini tatizo linapungua linarudi. Huyu mzee huu ni mwezi wa 6 tangu ametumia habo zetu. Kwa hiyo usidharau kabisa habo ukadhani kwamba hazifanyi kazi. Mimi naendelea kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, rais wangu mimi, kwa jinsi ambavyo anathamini na kuzielewa habo na kuziruhusu ziingie kwenye vituo vya afya, mahospitali makubwa ya serikali. Kudos nyingi mama kwako, sisi tunakupenda, tuko nyuma yako. Watazamaji mnaoniangalia, angalieni nchi za wenzetu wanavyopigana. Angalieni kule Kongo kitimtim kinachoendelea. Angalieni majibizano yaliyoko kwenye nchi za wenzetu. Tunashindwa kumsapoti Mama Samia Suluhu Hassan kwa amani anayoilinda kwenye nchi yetu ya Tanzania. Binadamu wote wana makosa, lakini huwezi kuchukua makosa mengi kuzidi mema anayoyafanya. Mimi mama kwangu ni kudos. Endelea kulinda amani yetu ya Tanzania, endelea kutusimamia vilivyo vyema. Mimi naomba Mungu na uchaguzi ujao bado ukawe ni uchaguzi wa amani na wenye haki. Nasema hivi, Watanzania mnaonitizama, tumieni bidhaa za nyumbani. Mwani unatoka kule Zanzibar, tumieni mwani. Mlonge unatoka kwenye mashamba yetu. Changamoto ya mlonge ni maandalizi. Kupata mlonge ambao una kijani nzuri kama huu, hey, acha kabisa. Unaanika usiku na mchana, unageuza kila baada ya saa 1 ili usishikane. Ule mlonge ukiungua tu, hiyo ni chakula ya ng'ombe. Pate tangazo, narudi kwenye ngozi yako. Wewe mwenye ngozi yako naona umezeeka, wewe mwenye ngozi yako una chunusi, una mtoto mwenye vibarango, turudi hapa.
Mimea ya Uhai, Maisha Asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Chuo cha Urembo NIFO kinakutangazia nafasi za masomo ngazi ya cheti katika kozi zifuatazo: kozi ya ususi, hair dressing, kozi ya urembo, makeup, kozi ya mapambo, decoration na kozi ambatanishi zinazomsaidia mwanafunzi kuongeza ufanisi katika fani anayochukua. Kozi ya Kiingereza, English course, mawasiliano, communication skills, ujasiriamali, entrepreneurship. Nikukumbushe, kozi hizi zote zinatolewa bure kabisa. Ada zetu ni nafuu na chuo chetu kimesajiliwa na NACTVET. Kwa mawasiliano tupigie simu kwa namba 0677555550. Nyote mnakaribishwa.
Lakini Flora, kuna siku niliongea na wewe ukaniambia ukiona uso wangu kama wa mtoto.
Au kidogo nimekuwa kachuda, nimependeza hatari.
Sikiliza nikwambie kitu ambacho watu wanakosea.
Nimependeza. Ile nini ile inaitwa sijui nini.
Watu wengi wanakosea nini? Wananunua sabuni, ananunua serum, ananunua rejuvenating, ananunua cleanser, lakini akiingia bafuni ananawa kama upepo. Dakika 5 ameshamaliza kuoga, ameshapaka mafuta. Hivyo vitu haviwezi kufanya kazi.
Yaani uso mwao unaufanya fanyia kama massage kidogo, hata ukiweka kale kadude kakupuliza puliza kale, alafu unajipaka unachanganya ile serum na hiyo inaitaka juvenile mimi nashindwa.
Yes. Yes, eh. Rejuvenating. Huwa unachanganya serum na rejuvenating.
Ehe, nataka usiku mwingi nakolea asubuhi nikiamka. Anaweza nikajipaka hivyo nikapata siku 3 siku 4 sijipaki kitu, niko wallahi.
Yes.
Yaani mpaka nasikia nasema jamani, hichi kitu mimi sasa mbona ni kidogo nipake mwilini basi kote kote yote.
Usijali na kiongezea ukubwa soon as possible.
Mwa tupate tupendeze ngozi sisi wazee tumeshazeeka.
Sasa nitakutumia kazawadi ka kupaka mwilini. Sawa mpenzi?
Si ndio eh?
Nitakutumia zawadi. Mimi na wewe.
Hamna shida, hamna shida my dear.
Na naamini kuna siku nitakuona.
Uliniambia siku moja utakuja Arusha. Ulisema Januari wewe?
Nilikuja kumuona mama chup nikakimbia.
Umeenda? Ah.
Lakini nitakuja tena mwezi wa 3.
Kuja bana tupige hata picha na kupenda, eti umenisaidia sana.
Asante sana Flora, na nitaendelea kukusaidia. Mimi nafurahi tu sasa hivi unachuchumaa, unatembea vizuri, unafanya kazi zako, umekuwa mwepesi. Kwa hiyo utakapoagiza mwani mwingine, tafadhali na kuomba agiza na moringa pamoja na nuts.
Sana. Hamna shida bana.
Haya kipenzi, nitakurudia nikimaliza kurekodi Flora. God bless you.
Asante my dear, asante.
Haya mama. Ya mtazamaji, umemsikia Flora kutoka kule Arusha. Ni dada ambaye sijawahi kabisa kumuona, lakini ametumia mwani mwani tu na amepunguza hizo kilo, lakini kikubwa ni kwamba miguu yake alikuwa hawezi kutembea, lakini sasa anatembea, anachuchumaa na kadhalika na kadhalika. Nimemwambia atakapoagiza nyingine sasa aagize na huu mchanganyiko ambao unakuwa tayari ni unga, lakini aagize na kidonge ya moringa au unga wa moringa mlonge. Ukisikia mwani, mtu akwambia mwani unafanya kazi, elewa mwani unafanya kazi. Huu ni mwani mweupe ambao hatujauchanganya na flavor. Watu wengi wanashindwa kuula huu kwa sababu wanasema una shombo. Na mwani hii shombo yake huwezi kuiondoa ikaisha. Hauna chumvi lakini kashombo kapo. Sasa tunachokifanya tunakutengenezea mwani ambao una flavor.
Afya yako ya ndani ikisha kuwa imeimarika, presha ikusumbui, sukari ikusumbui, wewe tezi dume ushafuta, yani vidonda vya tumbo umefuta, sijui makorokoro mengi, uric acid imepona, unatembea umeimarika, uchechemei, yani huna lolote linalokusumbua ndani ya mwili wako kwa kutumia habo kutoka DDF, basi sasa ngozi yako inahitaji pia huduma. Nadhani umesikia ushuhuda wa Flora, amekwambia ngozi yake sasa hivi ni kama ya mtoto. Ni kwa sababu alifuata kile nilichomwambia atumie na akitumie vipi. Flora ana hizi bidhaa zote unazoziona hapa mezani. Flora ana sabuni. Anachofanya, ananawa na hii sabuni kwa kutumia face towel, kitaulo kilaini. Ananawa na hii sabuni kwa kutumia kitaulo kilaini, angalau dakika 2 anakuwa anafanya masaji kwenye uso wake. Akimaliza anakuja kwenye kitu hii hapa, Amazing Cleanser. Hii cleanser anaiweka usoni, anaiacha usoni kwa dakika chache, then anakwenda kutumia kitaulo chake kuitoa. Scrub na mask anafanya mara 2 kwa wiki, na hizo mara 2 kwa wiki anakuwa amejiandaa kweli. Kwa hiyo ni sabuni anafanya kila siku, cleanser kila siku, then amekwambia hivi, hii serum anaichanganya ndani ya rejuvenating, ndio anavyotumia yeye, lakini wengine wanachanganya ndani ya tona. Kwa hiyo unapomaliza kunawa na sabuni ukatumia cleanser, unakuja kwenye tona. Kwa wale mnaochanganya tona, hata mimi nitakupa advice. Sasa mimi ninachokifanya, kwa sababu ninatembea na hii tona masaa yote, hii tona na spray kwenye uso wangu masaa yote, kila ninapozunguka. Hii usije ukaiacha nyumbani. Ukiwa nayo tembea nayo kokote unakokwenda. Mimi ninachokifanya iko kwenye handbag yangu. Iko kwenye handbag yangu. Ndio hii. Ukiangalia ina rangi hazifanani. Ni kwa sababu nimeichanganya na nini? Na serum. Kwa hiyo ninapoipaka, ninapaka ambayo tayari imechanganywa na serum. Kwa hiyo wewe unayenitizama unaweza kuchanganya serum pamoja na tona ili uwe unaipata masaa yote, au unaweza kuchanganya serum na rejuvenating, au unaweza kutumia peke yake na rejuvenating ukatumia peke yake. Ngozi yangu ina nuru. Ngozi yangu naihudumia. Acha kwenda bafuni dakika 5 unatoka unadhani kwamba ngozi yako itakuwa nzuri. Acha kwenda bafuni unaoga kama mwanaume. Wanaume ndo wanaoga kaka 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 wanatoka, na sio wote. Kuna ambao wanajali ngozi zao. Kwa hiyo ukienda bafuni jipe muda. Osha uso wako kwa taratibu, jipe muda. Ukitoka paka mafuta kama ni rejuvenating serum, paka taratibu, bembeleza ngozi yako ya uso. Ngozi ya uso sio kama ngozi ya mguuni. Kwa hiyo nawia face towel laini huku hata ukijisugua na dodoki is up to you. Ninarudi na sabuni na mafuta yetu ya nazi ambayo ni dawa kwa watoto wenye vibarango, wenye mapunye, lakini wale wanaopata mba za mgongoni, wakitumia mafuta yetu pamoja na sabuni anaondokana na hilo tatizo. Hivi vitu viwili unavyoviona vina ofa kubwa sana. Vinakufikia hapo ulipo kwa shilingi 7,000 badala ya shilingi 12,000. 7,000 unapata hivi mbili badala ya 12,000. Hii sabuni ni dawa. Kwa hiyo mtoto mwenye kibarango, mba, ukurutu, hii sabuni pamoja na mafuta ya nazi, ambapo haya mafuta pia ni petroleum gel ambayo imechanganywa na Herbal Amazing hapo ndani. Nikwambie uende ukatengeneze? No way, ni siri yangu. Kwa hiyo mtazamaji unayenitizama sasa, elewa kwamba leo tunakwenda mwishoni mwishoni mwa kipindi chetu, na nimekuelezea mengi. Umesikia shuhuda za wenye tezi dume, shuhuda za mifupa umesikia, shuhuda za waliopungua umesikia, shuhuda waliopendeza ngozi kama ya kwangu vile vile umesikia. Chonde chonde, ukipata hii tona, tembea nayo kwenye pochi yako. Ukitembea kwenye jua, ukiona umepata stress, ukiona yani ngozi yako haivutii leo, yani wewe ioge, ioge. Shingo yako ukiona imeanza kupata marinda, tumia bidhaa zetu uondokane na wrinkles, makunyanzi nisichokipenda. Hey! Kwa kweli kuna mambo mengi nisiyoyapenda. Nisichokipenda mimi siku ya leo, kupotezeana muda. Unajua muda ni hela na muda unaongea.
Mtu akikupotezea muda wa dakika 30 ambazo ungeweza kuzitumia kufanya kitu fulani, amekupotezea pesa. Kupotezeana muda ni kitu kibaya sana. Mtu anaibuka tu, yani kitu kidogo sana, anakupeleka mahakamani, unaacha kufanya kazi zako, unahudhuria mahakamani kila wakati kila wakati, anakupotezea muda kwa sababu yeye hana cha kufanya. Mtu anakuja ofisini kwako au nyumbani kwako, anakaa, nimekuja kukusalimia, amekuta una kazi zako, unamwambia nilikuwa nafanya kitu fulani hapa, unajisemesha semesha ili aondoke akuache umalizie kazi yako, lakini ataganda na wewe zaidi ya masaa kadhaa, anakupotezea muda. Anakuja ofisini, anakaa ofisini kwako, unashindwa kufanya hata mahesabu vizuri, anakupotezea muda. Unayenitizama, kama una tabia ya kupotezea wenzio muda, acha, tusipotezeane muda. Muda unaongea, muda ni mali, muda ni mradi, muda ndio kila kitu. Utumie muda wako vizuri kabla hujazeeka ukajuta kwamba muda wako uliutumia vibaya. Nawapenda sana wanafunzi wetu wa Nifo Beauty College ambao wamejiunga na chuo chetu. Tunaendelea kupokea wanafunzi na wanafunzi wale wanajifunza kuhusiana na ngozi, wanajifunza kuhusiana na nywele, wanajifunza kuhusiana na maisha, wanajifunza kulinda pesa, wanajifunza kuheshimu muda, wanajifunza mambo mengi ndani ya Nifo Beauty College. Unataka kumleta mwanafunzi wako, piga namba 0677555550. Namba hiyo imeandikwa hapo, lakini pia unaweza kupiga namba yoyote unayoiona hapo, tutakupatia huduma ya kujiunga na chuo chetu. Nafasi bado zipo, leta mwanafunzi wako ili aweze kusoma kwa ajili ya maendeleo yake ya baadaye. Na wale mlioko Dar es Salaam mnaoumwa, naomba mtupigie simu muweze kufanya booking ili nikija basi niweze kuwaona. Ngozi yako mbaya, simu. Sijui unauma mgongo, pingili zimepishana, ili nikija nikuhudumie chap na haraka, nirudi kulea watoto wangu wa Nifo Hope Center. Bye bye, thank you very much. Jambo Jamukai.